I'm saved this morning and I love Jesus Christ as my personal Savior. My happiness is to know that I'm more than a conqueror in Christ Jesus. Praise the Lord. Today we are speaking about evidence of adoption. Evidence of adoption. The meaning of adoption. Galatians chapter 4, verse 1 to 7. Now I say that the heir, as long as he is a child, does not differ at all from a slave, though he is master of all. Verse 2. But is under guardians and steward until the time appointed by the Father. Verse 3. Even so we, when we were children, were in bondage under the element of the world. But, verse 4, but when the fullness of the time had come, God sent forth his Son, born of a woman, born under the law. Verse 5, to redeem those who were under the law, that we might receive the adoption as sons. Verse 6, and because you are sons, God has sent forth the Spirit of his Son into your heart, crying out, Abba, Father. Verse 7, therefore you are no longer a slave, but a son. And if a son, then an heir of God through Christ.
Wagalatia ukurasa wa 4 mstari wa kwanza. Lakini nasema kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Mstari wa pili. Bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Mstari wa tatu. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Mstari wa 4. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Mstari wa 6. Na kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliye Abba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Hallelujah. Those who are being adopted by Jesus, they have new life and new nature. Praise the Lord. Receive a new standing. Receive a new position. Those who have been adopted, wanaishi maisha mapya. Praise the Lord. They have a new nature, new environment. Praise the Lord. They have, yani wako na msimamo. Wale wameokolewa wako na Roho Mtakatifu wa Mungu, wako na msimamo. Hawaendi na upepo, hawaendi na yale wanasikia, hawaendi na yale wanaona. Wako na Roho Mtakatifu wa Mungu, wamepewa Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye atawaelekeza njia za Mungu. Praise the Lord. Hawako kwa utumwa tena. Wale wamepokea Yesu Kristo, they are no longer in slavery. They are no longer in bondage. Praise the Lord. Hawaendi vile upepo Wako na msimamo. Praise the Lord. Kwa kujua Roho Mtakatifu wa Mungu peke yake ndio anapaswa kuwaongoza. Roho Mtakatifu peke yake ndio anapaswa kuwafunza. Roho Mtakatifu peke yake ndio anapaswa kuwakemea. Praise the Lord. Wale wameokolewa na damu ya Yesu hawakai kwa utumwa tena, utumwa wa maneno, utumwa wa kusikia vile wengine wanasema. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. One, we are led by the Spirit by God. We are led by the Spirit in God. Roman, hallelujah. Roman chapter, tusome na Kiswahili tafadhali.
Warumi ukurasa wa 8 mstari wa 4. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Mstari wa 5. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale huifuata Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Praise the Lord. Tunaongozwa na Roho, hatufuati mambo ya mwili, hatufuati tamaa za mwili. Praise the Lord. As the word says, Romans chapter 8 verse 4, that the righteous requirement of the law may be fulfilled to us who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. Praise the Lord. Verse 5, for those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh, but those who live according to the Spirit, the things of the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Tumejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Hatusikizi, hatutii mambo ya watu. Tunatii neno la Mungu. Tunatii Roho Mtakatifu wa Mungu. Ni kwa maana mawazo yetu yamejaa neno la Mungu. Mawazo yetu yananena makuu ya Mungu. Mawazo yetu yananena ukombozi wa Yesu. Mawazo yetu yananena uponyaji wa Yesu. Mawazo yetu yananena ushindi wa Yesu. Ni kwa maana hatuishi kwa mwili na damu. Wale tumeokoka, wale tumekombolewa na damu ya Yesu, hatuko kwa mwili tena. Hatuishi kwa mwili tena. We are no longer in flesh because we have been adopted by Jesus Christ. Praise the Lord. Ni sawa wale wa dunia wanaishi kama dunia, wanakaa kama dunia, wanasema kuna COVID-19 haiishi, lakini wale tuko ndani ya Yesu tunajua msalabani alimaliza yote. Tunajua vita zote alimaliza msalabani. Wakati watu wa dunia wanasema uchumi ni mbaya, sisi tunajua neno la Mungu linasema Haggai chapter 2 verse 8, silver and gold belongs to God. Na huu ndio wakati wetu wa kufurahia wa dunia wakilia, kwa maana Yesu ametuahidi chochote tutakachomuomba kwa jina la Yesu atatupa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Galatians chapter 5 verse 18 to anzia 16.
Wagalatia ukurasa wa 5 mstari wa 16. Basi nasema, endeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. 17. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. 18. Lakini mkiongozwa na Roho, hapo chini ya sheria, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi.
Hallelujah. Praise the Lord. Hatuendi na fitina. Hatuendi, hatuishi kwa mwili. Mwili unafanya wengi wapotee kwa usherati. Tamaa za mwili. Wakristo wapendwa hawapaswi kutajika kwa usherati.
Usherati haupo kwa wale tumeokolewa na damu ya Yesu Kristo. Praise the Lord.
Amen.
Tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uabudu wa sanamu. Wakati most of people think uabudu wa sanamu ni kwenda kuabudu sanamu tu, lakini wakati unaabudu mtu unamsikiza maneno yake, lakini sio maneno la Mungu, sio neno la Mungu, unamwabudu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kusikiza neno la Mungu, lakini sio neno la mtu. Praise the Lord. Unapaswa kutii Roho Mtakatifu wa Mungu. Upaswi kuongozwa na mwili na damu. Ufisadi ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Wacha usomee tena verse 20.
Wagalatia ukurasa wa 5 mstari wa 20. Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi.
Hapo hapo. Uchawi. Usifikirie mchawi ni yule mtu anarukanga akifanya hivi. Hata wakati roho yako iko na chuki na mtu, hiyo ni uchawi. Hiyo ni uchawi. Wakati upendi ndugu zako na dada zako, hiyo ni uchawi. Vitina. Praise the Lord. Ujue Mungu anachukia vitina. Praise Jesus. Mungu anachukia ndugu na dada wakikosana. Anakuchukia. Anachukia uongo. Anachukia wakati unasengenyana, unaongea mambo mwenyewe wewe mwenyewe unjaona. Enda ujisomee vizuri sana. Ujue Roho Mtakatifu wa Mungu hawezi kaa mahali kuna vita. Roho Mtakatifu wa Mungu hawezi kaa mahali kuna mabishano. Roho Mtakatifu wa Mungu hawezi kaa mahali watu hawana upendo. Mungu anachukia. Roho Mtakatifu wa Mungu hutoweka. Roho Mtakatifu wa Mungu huenda. Roho Mtakatifu wa Mungu anaweza kuacha kabisa. Unaweza shangaa, unauliza ni kwa nini wengine wakisema mambo yao ni mazuri, wewe files zinaendelea kujaa za mandeni, mandeni ya nyumba, mandeni kwa biashara yako. Watu hawanunui cash, wanakuja tu na ndeni. Ni kwa sababu ya chuki kwa roho yako. Praise the Lord. Uchawi kwa roho yako. Na ndio sababu Mungu mwenyewe akasema, blessed are the pure in the heart, for they shall see the kingdom of God. Wamebarikiwa. Ni kwa nini hujabarikiwa? Kwa sababu ya roho. Kwa nini hujafanikiwa? Kwa sababu ya roho. Kwa nini mambo yako yanaenda vibaya? Kwa sababu ya roho. Mungu ametuambia the book of Matthew, blessed are the pure in the heart. Wenye moyo safi hao wataona ufalme wa mbingu. Hao hawatajuta, hao hawatalia, hao hawatalalamika, hao hawatakaa kwa chuki, hao hawatakaa kwa vita, hao hawatakaa kwa usherati, hao wachana na usherati. Hata ukuje kwa nyumba ya Mungu na unafanya usherati na ukae kwa njia za Mungu ni bure. You are wasting time. Kaa kama watu wa dunia, lala, pumzika. Kama sasa hivi kuna baridi, wacha kuharibu wakati ukiamka mapema kuja kwa nyumba ya Mungu na huwezi kuacha usherati. Wewe ndio huyu unatafuta wazee wa wenyewe, unawapigia simu, unaongea na wao, unawaambia mambo hayana maana. Wacha nikwambie, hiyo ni dhambi na ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Praise Jesus. Utachongwa, utakaa kwa nyumba ya Mungu miaka nenda miaka rudi, utashangaa ni nini ulifanyia Mungu. Kumbe ni kwa sababu roho yako sio safi. Kile unafanya akipendezi Mwenyezi Mungu. Praise Jesus. Mungu sio mwanadamu anaweza danganya. Mwanadamu anaweza danganya, lakini Mungu hadanganyi. Anasema, I am not a man that I can lie, neither a son of man that I can repent. Mimi ni Mungu mwaminifu. Mimi ni Mungu andanganyiki. Unaweza danganya watu, ujionyeshane kwa watu, lakini kwa Mungu huwezi danganya. Praise Jesus. Yale yote unafanya chini, Mungu anayaona na anayaweka wazi. Praise Jesus. Unaweza kuwa unaona kuna nguvu sana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hauna nguvu. Utakaa mahali pamoja uking'ang'ana kwa sababu ya roho yako. Biblia inasema in the book of Ambia Mungu, kila pando shetani amepanda kwa roho yangu, ng'oa. Huwezi furahia baraka za Mungu kama unakaa kwa dhambi. Roho Mtakatifu wa Mungu akaangi mahali pachafu. Praise Jesus. Roho Mtakatifu wa Mungu akaangi mahali pachafu. Roho Mtakatifu wa Mungu akaangi mahali kuna vita. Roho Mtakatifu wa Mungu akaangi mahali kuna chuki. Roho Mtakatifu wa Mungu akaangi mahali kuna usherati. Roho Mtakatifu wa Mungu akaangi mahali kuna mabishano. Roho Mtakatifu wa Mungu anakaa mahali pasafi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Tusomee verse 18 na Kiswahili tafadhali.
Mstari wa 18. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Praise the Lord. If you walk in spirit, but if you are led by the Spirit, you are not under the law. Praise Jesus. Hauko kwa utumwa kama unaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Haukai mahali pamoja kama unaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Two, we have sense of belonging to the Father. Naongea about those who have been adopted by Jesus. They have sense of belonging to the Father. Wanajua, I belong to the kingdom of Jesus Christ. No matter the situation and circumstances, I know and I have faith. I belong to the kingdom of Jesus Christ. They have that sense. Hata mambo yakiwa namna gani, wengine wakilia, wengine wakiwapiga vita, wengine wakiwa kinyume na wao, hawana shaka. They have sense that they belong to the kingdom of Jesus Christ. Wanajua mimi siko kwa utumwa, siko kwa sheria, nimekombolewa na damu ya Yesu, nimeokolewa na damu ya Yesu, ninajielewa, ninajijua. Hallelujah. They are proud.
Amen.
Wanajua wanaringa kwa sababu wanajijua. Wacheni niwaambie wapendwa, hii maneno ya kuja kwa kanisa kama umevaa nguo unaonekana uchi wako mbele ya Mungu, utakapotuma unashangaa ni nini, ni dhambi gani nilitenda? Kumbe wewe mwenyewe ndio umejikosea. Ni sawa unaweza kuja kuseduce wanaume wa watu kwa kanisa, lakini utawaseduce, utakaa mahali pamoja. Utaona wengine wakikombolewa, utaona wengine wakiinuliwa, utaona wengine wakipona, utaona wengine wakiinuliwa, utaona wengine baraka zao zikija, wewe umekaa mahali pamoja. Ni kwa sababu unaenda na mwili, uendi kwa roho. Kwa roho. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ati mnasema nyakati zimebadilika. Nyakati zimebadilika, lakini hii neno la Mungu halitabadilika. Praise the Lord.
Amen.
Hii neno la Mungu halitabadilika milele. Praise Jesus. Wakati wa COVID-19 ni wakati wa kutembea na Roho. Ni wakati wa kufanya mapenzi ya Mungu. Ni wakati wa kusikiza Roho Mtakatifu wa Mungu akikukanisha na unatii. Hallelujah.
Amen.
3, we have confidence as we approach our Heavenly Father. Hallelujah. Tusomee Ephesians chapter 3 verse 12.
Waefeso ukurasa wa 3 mstari wa 12. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We have confidence as we approach our Heavenly Father. Hatuna shaka. Tukienda mbele za Mungu, tunamwambia Mungu, nimekuja mbele zako. Naomba ukombozi, naomba wokovu, naomba uponyaji, naomba mbingu ifunguke kwa ajili ya maisha yangu. Hautang'ang'ana. Haleluya. Unaomba tu one touch, Mungu anajibu maombi yako. Ni kwa sababu unajijua na unajua yule unaongea na yeye ni baba yako. Unajielewa, hauna shaka. Praise the Lord. Mimi hushangaa watu wakisema wakiwa kwa kanisa ati nimeroho. Nani who can bewitch the children of God? None. Praise the Lord. Praise Jesus. The Bible says in the book of Verse 23. Hakuna uchawi utafaulu kwa watoto wa Mungu. Angalia ni wapi Roho Mtakatifu wa Mungu alikuacha. Angalia ni wapi ulifungulia shetani mlango. Angalia ni wapi ulijihusisha. Urudie Mungu. Praise the Lord. Angalia ni wapi ulijihusisha. Urudie Mungu. Ni kwa maana tumeahidiwa hakuna uchawi utafaulu kwa watoto wa Mungu. Kwa nini uchawi unafaulu kwa maisha yako? Kwa nini uchawi unafaulu kwa ndoa yako? Kwa nini mimi siuoni? Haupo. Kwa watoto wa Mungu haupo. Haupo uchawi kwa watoto wa Mungu. Hakuna nguvu za dunia zitatuweza katika jina la Yesu. Ni kwa nini nguvu za dunia zinakuweza? Ni kwa sababu hauna Roho Mtakatifu wa Mungu. Hautembei na Roho. Uliacha Roho kitambo sana, ukaanza kutembea kwa mwili. Ukaanza kufanya tamaa za mwili, ukapendeza mwili, ukakuwa na chuki, ukakuwa na vitina, ukakuwa na uongo, ukauzishwa. Ulifungulia shetani mlango, ndio sababu unasemwa unarongwa. Hakuna uchawi kwa watoto wa Mungu. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uchawi. Hakuna uchawi kwa watoto wa Mungu. Let me tell you. Wacha kulia juu ya biashara yako. Biashara yako unafanya na mwili na damu, haufanyi kulingana na mapenzi ya Mungu. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Tumeambiwa hakuna hata moja silaha itaondoka kinyume na sisi. Hakuna hata moja. Na tena tukaidiwa tena, no weapon formed against us shall prosper. Hakuna. Ni kwa nini hii weapon ina prosper in your marriage, in your children, in your business, in the work of your hands, in your health? Ni kwa sababu ya roho. Roho yako ilitoka kitambo sana kwa Mungu. Mawazo yako ilitoka kitambo sana kwa Mungu. Praise the Lord. Uliacha Mungu kitambo, rudia Mungu anakupenda. Rudia Mungu anakuita. Kuja tena, rudia Mungu. Ulianza ukiwa moto, ulianza ukaona Mungu, ukafanikiwa, maisha yako, ndoa yako, watoto wako, biashara yako ikafanikiwa, lakini sasa ulijihusisha kwa yale mambo tumeambiwa in Galatians, mambo ya mwili na ndani, ukaacha Roho Mtakatifu wa Mungu, ukaanza kusikiza wanasema praise the Lord. Unaweza ukaenda kukaa zile vikao tumeambiwa in the book of Psalms chapter 1, God is the cease of mockers. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu huchukia vikao ambazo sio za kumwabudu, sio za kumuinua. Nyumba yako, biashara yako inapaswa kuwa madhabahu ya Yesu. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
First John chapter 2 verse 9 to 11. Tusomee tafadhali.
Waraka wa kwanza wa Yohana ukurasa wa 2 mstari wa 9. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
Hallelujah. He who says he is in the light and hates his brother is in darkness until now. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I love Jesus. Verse 10. He who loves his brother abides in the light, and there is no cause for stumbling in him. Verse 11. But he who hates his brother is in darkness and walks in darkness and does not know where he is going, because the darkness has blinded his eyes. Hallelujah. Giza imefunika macho yake. Yule anachukia ndugu zake na dada zake, Ako kwa giza. God is love. Mungu ni upendo. Praise the Lord.
Amen.
Love. God is everlasting love. You cannot say that you love God and you don't love your sisters, your brothers in Christ. Love but no. Yani wapende lakini usiingiane na wao. I love everybody. Na sio kila mtu anajua kwangu. Praise the Lord. Nawapenda nyinyi wote. Praise Jesus. Na ninawapenda na moyo safi. Praise Jesus. Kuja kwa nyumba yangu sio kumaanisha hiyo ndio upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yule anachukia dada zake, ndugu zake, ako kwa giza. Unaweza kuwa ulikuwa unasema nimeokoka, nimeokolewa na damu ya Yesu ya dhamana, nina upendo wa Yesu, na kuna mtu unachukia. Let me tell you, you are going nowhere. Hakuna mahali unaenda. Praise the Lord. God is love. God is love. Mungu ni upendo. Na upendo unafunika kila kitu yote. The Bible says in the book of Corinthians, love covers all multitude of sins. Hallelujah. Na kwa sababu ya upendo, wale walikuwa wamefungwa na chuki, kukuchukia, hawakupendi, kwa sababu unawaonyesha upendo, watakombolewa in Jesus name. Watasema tumemchukia, tumemfanyia na bado anakupenda. Watakupenda katika jina la Yesu. Ni kwa maana giza haiko ndani yako. Praise the Lord. Umejua neno la Mungu na neno la Mungu limekuweka huru. Praise the Lord. You are no longer in darkness. You are no longer a slave of sin. Praise Jesus. Ni kwa maana umekombolewa, hauishi tena kwa utumwa wa dhambi ya chuki. Praise Jesus. Chuki inaweza fanya kila wakati ulie. Unashangaa, God, what have I done? Hakuna kitu umefanya. Hiyo dhambi tu ya chuki, wewe unasema mlevi ndio mbaya, ati nani ndio mbaya. Hiyo dhambi ya chuki inaweza fanya uteseke maisha yako yote. Simama. Surrender all to Jesus. Enda mbele za Mungu. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akutakaze. Mahali umefungulia shetani mlango wa chuki, wa ugomvi, wa fitina, wa kupiganisha ndugu na dada, wa kufanya hata wengine wasilale, wasipate amani. Hata watoto wadogo ambayo wewe unaweza kuwalea na wafundishe njia za Mungu, unafanya wazushike, au umefanya walie, au umewahusisha kwa vita, au umewahusisha kwa chuki. Enda mbele za Mungu, taja majina zao, mwambie Mungu, mimi nimefanya dhambi. Mwambie Mungu, nimekosa, nimefungulia shetani mlango kwa maisha yangu, nimefungulia shetani mlango kwa biashara yangu, nimefungulia shetani mlango kwa ndoa yangu. Au umefanya wasifurahie, kila usiku na mchana wanalia. Ni kwa maana ya vita, ni kwa maana ya chuki. Enda mbele za Mungu, mwambie nimekosa, nimekosa, nisamee, nioshe na damu yako, nitakaze na damu yako. Mimi ni mwenye dhambi, nimefungua mlango, roho yangu imebeba chuki, roho yangu imebeba vita, roho yangu imebeba fitina, mawazo yangu yamejaa uongo. Enda mbele za Mungu, mwambie akusamee. Surrender to Jesus, I surrender, I surrender.